Amen. So nakuta kwamba katika ile hali tumekuwa tunaendelea, tumekuwa na sorry, hitilafu kidogo za kimitambo na hitilafu kidogo za umeme, naona zinaleta changamoto katika ibada ya leo, lakini naamini ya kwamba Mungu atatuwezesha. So nakuta kwamba katika ile andiko tumekuwa tunalisoma katika kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati, andiko limekuwa linatuambia kwamba au usiogope kwa sababu Mungu atakutangulia, Mungu ataenda mbele yako, Mungu atasawazisha so that vile vitu zote ambazo unapitia Mungu ataweza kuenenda mbele yako. Wakati Mungu ameenda mbele yako atayasawazisha. Deuteronomy chapter 31 verse 8, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Mungu hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope, mtoto wa Mungu. Make sure kwamba umesimama na umetunza neno la Mungu ndani yake. Husisha Mungu katika mikakati yako, na Mungu ataweza kufanya ili sote tukaweze kufanikiwa, ukaweze kuinuliwa na ukaweze kuenda mbali, kwa sababu Mungu amesema tuahidi ya kwamba hata kuacha wala kukupungukia. Ninaamini ya kwamba neno la Mungu linaposema hata kuacha wala kukupungukia, Mungu ataweza kukuwezesha na Mungu ataweza kukuinua, so that Mungu atakufanya so that ukaweze kufanya mambo makubwa zaidi ya wewe jinsi ulivyowaza katika jina la Yesu Kristo. Sote tunakuta kwamba Mungu ataenda mbele yako na Mungu atasawasisha. Unakuta kwamba namba 6, He will fight for you. Mungu ana fight so that ana fight battle zako. Wakati ambapo vita vimeinuka, Mungu atasimama na atafight kwa ajili yako. God will fight for you. Unakuta kwamba Mungu atapigana vita vyako. Wakati adui wamekuinukia, wakati vitu vimekuinukia, God will fight for you. Mungu atakupigania. Lazima umuhusishe Mungu mwenye vita, mwambie Mungu, mwaka huu vita ni vizito, vita ni vikali, mimi peke yangu siwezi. God fight for me. Na Mungu atakuwa ni mwenye kupigana vita vyako. So that lazima uchukue vita utoe mikononi mwako ukaweze kumpatia Mungu. Wakati umempatia Mungu vita vyako, Mungu anakupigania. Mara mingi sisi tunakatalia vita vinakuwa katika mikononi mwetu. Ondoa vita katika mikononi mwako so that sometimes we remain silent so that we give God. Mwambie Mungu, mimi peke yangu sitaweza, nachukua vita vyangu ninakupatia, kwa sababu we ni Mungu ambaye unapigana vita, we ni Mungu mwenye vita, nalo ndilo jina lako. Jina la Mungu ni mwenye vita. Unakuta kwamba Mungu anakupa nafasi ili so that wewe ukaweze kusimama. Andiko inasema katika kitabu cha Exodus chapter 14 verse 14, anasema ya kwamba Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania nyinyi. Sote tunahitaji Mungu akaweze kupigana vita vyako. Mtu wa Mungu, ili kuweza kuinuliwa mwaka huu ukaweze kufanya mambo makubwa na mambo ya ajabu, unahitaji vita vyako ukaweze kumpatia Bwana. Bwana akaweze kupigana vita. Wakati Bwana atapigana vita, itakuwa kwako, itakuwa very easy wewe kushinda vita, itakuwa easy wewe mwenyewe kupenya na kupita. So that vita vyako, toa vita mikononi mwako, mpatie Bwana vita, ili so that Mungu mwenye vita apigane vita vyako, na wewe ukapate nafasi ya kuweza kuinuliwa, ukapate nafasi ya kuweza kufanya at least kubadilisha maisha, ku make change, so that katika wokovu wako ikawe ni wokovu ambao utaonekana. Ruhusu Roho wa Bwana so that vita si vyako, vita ni vya Bwana. Ruhusu Bwana akaweze kupigana vita vyako, nao utakuwa ni mwenye kushinda katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu vita si vyetu, vita ni vya Bwana. So that Bwana atawapigania. Lazima ukamuhusishe Mungu mwenye vita, mwambie Mungu, ninakupatia vita kwa sababu vita si vyangu. Andiko linasema katika Exodus chapter 15 verse 3, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake, yeye ni Mungu mwenye vita, nalo ndilo jina lake. Lazima tukachukue vita tukaweze kumpatia Bwana. Vita ambavyo unapitia, changamoto ambazo unapitia, mkabidhi Bwana, kwa sababu Bwana ni mtu mwenye vita, nalo ndilo jina lake. So that Bwana akaweze kuchukua vita, Bwana akaweze kupigana, Bwana akaweze kusimama, ili so that katika hizi vita Mungu atakapochukua vita kutoka mikononi mwao, utakuwa ni mwenye kushinda, utakuwa ni mwenye kuinuliwa, kwa sababu vita si vyako, vita ni vya Bwana. Ruhusu Bwana apigane vita vyako, ruhusu Bwana aende mbele zako, ruhusu Bwana akupiganie, ruhusu Bwana so that kila ambacho unapitia yani using'ang'ane, usitumie nguvu zako, ruhusu Bwana apigane, ili so that Bwana akaweze kuwezesha katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu huyo ndio Mungu mwenye vita, nalo ndilo jina lake. Mungu anapigana vita vyetu, na Mungu naamini ya kwamba Mungu atatuwezesha kutuinua, Mungu atatuwezesha kutujenga. Mwaka huu vita ambavyo tumekuwa tunapitia kila wakati, tutashinda vita kwa wepesi, kwa sababu tumeruhusu Bwana atupiganie. Katika ile andiko ambayo tumelisoma Exodus 14:14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza. 15 verse 3 anasema ya kwamba Mungu ni mwenye vita, nalo ndilo jina lake. Bwana ni mtu mwenye vita, nalo ndilo jina lake. Lazima tukaweze kuachilia hizi vita so that Mungu afight vita vyetu, nasi tutakuwa wenye kushinda katika jina la Yesu Kristo. Tunapoangalia namba 8, kwa sababu naona nataka tukaweze kuingia katika maombi kwa sababu kuna muda. Katika namba 8 tunakuta kwamba Mungu akupatie nguvu. Ambia God give me strength so that Mungu akupatie nguvu. Unahitaji Mungu akaweze kuwezesha katika nguvu zake, ili so that katika hizi nguvu ukaweze kushinda vita. Na lazima Mungu akaweze kukupa nguvu ya kufanya kazi, akaweze kukupa nguvu ya kupigana vita, akaweze kukupa nguvu ya kufanya jambo lolote. Unahitaji nguvu kutoka kwa Jehova, Jehova Shalom, Jehova Adonai, ili ukaweze kushinda vita katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni Mungu mwenye vita, nalo ndilo jina lake, na Mungu atakuwezesha. Katika maandiko kitabu unakuta kwamba katika andiko Isaiah chapter 40 verse 29 andiko sema, huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ninaamini ya kwamba Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu. Wewe ambaye hauna uwezo, wewe ambaye umeonekana mdhaifu, wewe ambaye unaona hauna watu wa kusimama na wewe, kuna watu wamekuacha, chochote unachokaribu kufanya unakuta uko peke yako. Wewe ndiye ninayeongea nawe masaa haya. Mungu akaweze kukupa nguvu ya maendeleo. Mungu akakupe nguvu ya huduma. Mungu akakupe nguvu ya kusimamia familia. Mungu akupe nguvu ya biashara. Mungu anasema ya kwamba yeye huwaongezea nguvu wazimiao, wale ambao hawana nguvu. Ninaamini ya kwamba unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaamini ya kwamba unahitaji Mungu akaweze kukupa nguvu. Ninaamini ya kwamba unahitaji Mungu akaweze kukuwezesha. Vita ambavyo unapitia kwa ndoa, omba Mungu akupe nguvu ya kushinda. Vile majaribu zote ambazo unapitia, watu wanapanga njama, wanapeka mitego kwa ajili yako. Mungu akupe nguvu ukaweze kuvuka hizo mitego kwa jina la Yesu. Mungu akakupe nguvu zote, utapita salama katika jina la Yesu Kristo. Vizuizi vya kila mara, Mungu akupe nguvu za kuvuka hizo vizuizi katika jina la Yesu Kristo. Majaribu zote ambazo ziko mbele yako, vita kule kazini, Mungu akupe nguvu ya kuvuka hizo vita katika jina la Yesu. Mungu akakupe ushindi kwa jina la Yesu. Mungu akakusimamia katika jina la Yesu. Mungu akakuongoze katika jina la Yesu. Andiko limesema ya kwamba huwapa nguvu wazimiao, huwaongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kuna time inafika mahali unakosa uwezo. Kuna time inafika mahali unakosa nguvu. Unatamani kuenda lakini unashindwa. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu na ukaweze kushinda katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu ya kifedha. Mungu akupe nguvu ya usemi. Mungu akupe nguvu kwa kila kona ambayo unahitaji nguvu. Ninatangaza juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu aachilie nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akuongezee katika jina la Yesu. Ukaweze kusimama katika jina la Yesu. Ukaweze kuinuliwa katika jina la Yesu. Ukaweze kuinuliwa katika jina la Yesu. Natangaza baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hautasuiliwa, mtoto wa Mungu. Mwaka huu chochote ambacho unajaribu, ninataka nikuambia kwamba utashinda kwa wepesi. Chochote ambacho unataka kufanya kitafanikiwa kwa sababu Mungu ameachilia nguvu juu yako. Na hakuna jambo litakalo kuzuia. I want to tell you the truth. Hakuna jambo litakalo kuzuia. Mungu atakuwezesha na utapenya kwa jina la Yesu na utasonga kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu amekusudia. Wewe ndiye mtu Mungu alikuwa anataka na ni mtu Mungu alikuwa anakuangalia katika jina la Yesu Kristo. He always with you. Siku zote Mungu ako pamoja na wewe. Number 8, number 9. Yaani Mungu ako na wewe siku zote. Jambo lolote unalotaka kufanya, nataka nikuambia kwamba Mungu ako na wewe siku zote, ako na wewe. Mungu hajai kukuacha. Katika Isaiah 43 verse 2 inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakuharakisha. Uendako katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakukuza. Andiko linasema vizuri katika jina la Yesu Kristo ya kwamba uendapo katika maji mengi. Maji mengi ni vita ambavyo unapitia, ni mateso ambayo unapitia, ni changamoto ambazo unazipitia, ni maumivu ambayo unaipitia. Uendapo katika hizi zote, Mungu atakuwa pamoja na wewe, Mungu ataweza kukuongoza, Mungu atakufanikisha, Mungu atakuinua, Mungu atakuwezesha ili sote tukaweze kujisimamia katika jina la Yesu. Hautashindwa kwa sababu Bwana Yuko pamoja na wewe. Bwana anakuongoza, Bwana anakufanikisha. Mtu wa Mungu, mwaka mzima huu, chochote ambacho unataka kufanya, fanya. Mungu ako pamoja na wewe. Uwezo wa Mungu uko pamoja na wewe. Nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Mungu ako pamoja na wewe. Katika ile shida uko peke yako, uko na Mungu. Katika ile furaha uko na Mungu. Chochote ambacho unafanya, Mungu ako pamoja na wewe. Mungu akuwezeshe, hautasulutishwa na mtu, na Mungu akuwezeshe na utakuwa ni mwenye baraka katika jina la Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Number one, labda ndio unaunganisha pamoja nami. Number one, tulianza kwa kusema ya kwamba when we need promotion, utaomba Mungu akupatie promotion. So kuwa mtu mwenye unaomba promotion. The book ilikuwa Daniel chapter 2 verse 48. Danieli akapewa mamlaka ya kukaa juu ya uliwali wote. So pia wewe make sure kwamba unaombea promotion ili Mungu akupe promotion kazini, promotion kwa huduma, promotion kwa ndoa, promotion kwa biashara. Chochote ambacho unafanya, we need promotion. So pray for promotion. When we need a help, kuna time unahitaji msaada wa Mungu, so that we must pray for help, so that Mungu akaweze kuwasaidia, Mungu akatumani msaada wake. So unakuta kwamba Psalms 46 verse 5, Mungu atakusaidia asubuhi na mapema wakati unahitaji msaada wa Mungu. Number 3 ilikuwa when we need your financial breakthrough, unahitaji Mungu akupe uwezo wa financial breakthrough. Tukakuta ya kwamba Psalms 115 verse 14, utaomba ili Mungu akaweze kupatia promotion katika jina la Yesu Kristo. Number 4, when you need a favor, utaomba Mungu akaweze kuachilia favor juu ya maisha yako, na tuliweza tukajifundisha katika neno Proverbs chapter 3 verse 4. Unahitaji ya kwamba favor, kibali kutoka kwa Mungu ili sote tukaweze kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Number 5, when we need a Holy Spirit, kuna time unahitaji, yaani tunahitaji tukaweze kuongozwa na Roho Mtakatifu, so that we need the Holy Spirit, the work of the Holy Spirit, we need the help of the Holy Spirit so that Roho Mtakatifu atatuongoza ili tukaweze kufanikiwa. Tukakuta ya kwamba the book of Joel ama Joel chapter 2 verse 28, when verse 6 akasema ya kwamba hata kuacha, atakuwa pamoja na wewe. Lazima katika maisha yako ujue kwamba Mungu hataniacha na hatanipungukia. So unakuta ya kwamba hizo maandiko zote ukiunganisha utakuta kwamba itakuwa baraka. May God bless you, may God bless you abundantly in Jesus name. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, tusema ni asante kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Inuliwe, waabudiwe, ni kwa sababu ni Masia. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Inua watu wako, watende mema, wabariki, watakaze. Mungu wa milele, wanahitaji promotion, wape promotion. Wanahitaji msaada wako Baba wa milele, waweze kuonekana. Wanahitaji kibali, wape kibali. Wanahitaji Baba wa milele financial breakthrough, wape financial breakthrough. Baba, wanahitaji the work of the Holy Spirit. Mungu wa milele, achilia roho wako bila kipimo ndani ya maisha yao. Mungu wa milele, hautawapungukia, utakuwa pamoja na wao. Onekana kwetu Baba, ni kwa sababu ni mwema. Wewe ni msaada unaopatikana wakati wapo wa mahitaji. Tunakuhitaji ni kwa sababu wewe ni Masia, tunakuhitaji ni kwa sababu ni mwaminifu. Baba, onekana, tutende mambo makuu na mambo ya ajabu. Baba, ni kwa sababu ni mwema. Asante ni kwa sababu ni Jehova, asante ni kwa sababu ni mwaminifu. Utukufu na heshima kurudie ni kwa sababu ni Jehova. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mtu wa Mungu, nimeomba ya kwamba hii ujumbe ambao nimeweza kufundisha ya kwanza, tumekuwa na hitilafu, stima ikapotea kidogo, ikawa imetutoa katika rada. Mwenye alikuwa ameunganisha katika ibada ya kwanza, utaunganisha na hii ibada ya pili, na tulikuwa tunazungumzia vitu tisa ambazo zenye zitaweza kufanya ukaweze kufanikiwa ama maombi ambayo itakujenga. So make sure kwamba utafuatilia hii yote na Mungu atakuwezesha na Mungu atakubariki, kwa sababu nimeichukua kutoka mwanzo nikaweka yote, ili sote tutakuwa mwenye kuomba na Mungu atakubariki na Mungu atakuwezesha na utakuwa unaenda mbali. Shalom shalom, I'm back. Naamini ya kwamba imekuwa ni kazi ya Mungu kidogo ambayo ilikuwa imenishikilia, lakini naamini ya kwamba Mungu ameweza kuingilia kati na kazi imenyooka. So Mungu awabariki sana, watende mema. Shalom shalom.